Jubair, na ameuawa, lakini ilmu yake ikabakia na nuru ya ile ilmu aliyoiacha ikabakia. Ibadallah, Abdullah ibn Zubair alipouawa na Hajjaj ibn Yusuf ibn Umar radhiyallahu anhuma, akaenda kwa mama yake Asma binti Abi Bakr as-Siddiq kumpa pole kwa jambo lililompata. Ikawa mama yake asema, mimi napata utulivu katika moyo wangu nikikumbuka Yahya alayhi salatu wassalam, kichwa chake mtume wa Allah ndiyo mahari ya kahaba aliyochukua mfalme. Ibadallah, mtume wa Allah auawa akatwa kichwa, kisha kichwa chake kifanywe ndiyo mahari ya kahaba. Wabaqiya Yahya, na Yahya akabakia kuwa ni mtume wa Allah fawqa ruusina. Wako wapi wale waliomuua? Ibadallah, Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah takriban robo ya umri wake alikuwa jela miaka 17. Maadui wa sunna wakamfunga, min alkhurafiyin wasufia, wakamtilia fitna akafungwa miaka 17, wakati Sheikhul Islam aliishi miaka 67 peke yake. Leo wako wapi waliomfunga? Lakini twamtaja Sheikhul Islam rahimahullah juu ya mimbari ya Ijumaa. Ibadallah, kuuawa sio alama ya kushindwa kabisa. Aliuawa Uthman ibn Affan radhiyallahu anhu warda, na mpaka leo bakia huwa al-khalifatu ar-rashid Dhun-Nurayn radhiyallahu anhu warda. Aliuawa Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu warda, na leo watajwa kwa kheri Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu warda. Al-Qaramita Ashia waliua wangapi katika wanaovyuoni mpaka leo watajwa? Na lau kama nitakuuliza ndugu yangu Muislamu, yule mfalme wao aliyewaua hawa wanaovyuoni humjui jina lake. Ibadallah, Ibadallah, Al-Hajjaj ibn Yusuf al-Thaqafi alimuua Sa'id ibn Jubair radhiyallahu anhu arda wa rahimah. Leo katika vitabu vya ilmu watu wasema hadha huwa qawlu Sa'id ibn Jubair, na ameuawa, lakini ilmu yake ikabakia na nuru ya ile ilmu aliyoiacha ikabakia. Ibadallah, Abdullah ibn Zubair alipouawa na Hajjaj ibn Yusuf ibn Umar radhiyallahu anhuma, akaenda kwa mama yake Asma binti Abi Bakr as-Siddiq kumpa pole kwa jambo lililompata. Ikawa mama yake asema, mimi napata utulivu katika moyo wangu nikikumbuka Yahya alayhi salatu wassalam, kichwa chake mtume wa Allah ndiyo mahari ya kahaba aliyochukua mfalme. Ibadallah, mtume wa Allah auawa akatwa kichwa, kisha kichwa chake kifanywe ndiyo mahari ya kahaba. Wabaqiya Yahya, na Yahya akabakia kuwa ni mtume wa Allah fawqa ruusina. Wako wapi wale waliomuua? Ibadallah, Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah takriban robo ya umri wake alikuwa jela miaka 17. Maadui wa sunna wakamfunga, min alkhurafiyin wasufia, wakamtilia fitna akafungwa miaka 17, wakati Sheikhul Islam aliishi miaka 67 peke yake. Leo wako wapi waliomfunga? Lakini twamtaja Sheikhul Islam rahimahullah juu ya mimbari ya Ijumaa. Ibadallah, kuuawa sio alama ya kushindwa kabisa. Aliuawa Uthman.